Bwana Dosa, vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Mambo asemaje?
Safi kabisa.
Kheri kabisa.
Mungu mwema.
Naona umeweza kukaribia katika mbungi ya mechi ya kirafiki kati ya Engineer Team, nazungumzia Engineer Hersi, ameweza kuwaalika team kikosi chake bora kabisa. Nafikiri kwamba unaweza ukawa umekiona. Tunaona kuna wakina Ibrahim Ajibu Kadabra, lakini vile vile kuna wakina Yahya bin Zaidi Shua Boy, lakini vile vile kuna upande huku wa waandishi wa habari ambao tunaweza kusema online mpaka sasa hivi ni 4-1.
Kadabra. Abubakar Salum Shwaboni.
Mbungi inaelekea kumalizika. Tuzungumzie kwa ufupi mbungi ya leo na unaizungumziaje?
Mechi nzuri, mechi ambayo imemvutia kila mtu ambaye anafuatilia mpira, ambaye anajua mpira. Na sisi haya ndo maisha yetu.
Kabisa.
Kelele zetu, maoni yetu tunaotoa kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ligi imesimama, nao tunapata fursa kuja kuangalia matamasha kama haya, event kama hizi. Kwangu mimi ni burudani, lakini kubwa zaidi ni muona rais wa klabu ya Yanga, namna anavyocheza, namna anavyofunga mabao. Ni ushawishi mkubwa kwa vijana wengi na wao kucheza mpira, viongozi wengi nao kufanya kama hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwangu nitampa pongezi kwa namna anavyofanya mpira wa miguu kuwa ni mchezo rahisi, lakini vile vile pia kwa namna mpira wa miguu anavyofanya ni mchezo wa kirafiki zaidi kwa viongozi na watu ambao sio viongozi.
Dosa, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Kuna muda inaonekana huwa unatoaga maoni yako, lakini kuna baadhi ya watu sana sana wanayanga wenzio wanaona kama ni negative. Wewe kwa upande wako unakuwa unayatoa kwa kutoa maono au inakuwa unayatoa kwa malengo yako wewe mwenyewe?
Yes, mimi natoa kwa maoni. Yes. Unajua kwenye klabu hawawezi watoto wakawa sawa, na kwenye nyumba hawawezi watu wote wakawa sawa, na lazima kwenye nyumba patikane mtu mmoja ambaye anaweza akasema yes ili baya, lazima mtu mmoja aliseme, na ndio hiyo njia ambayo sisi tunapita, na of course inatusaidia sana.
Sawa.
Leo tunaona wachezaji wakubwa wanakuja kucheza ndani ya Yanga.
Sure.
Leo tunaona viongozi wanafanya majukumu yao ya kimsingi. Wapo baadhi ya watu hawapendi, lakini ile jambo haliwezi likaepukika, na ni kawaida, binadamu hawezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo hiki kinachotokea kwenye mitandao ya kijamii hususan kwangu mimi, naona ni challenge tu kama maisha mengine ambayo yanatupata.
Kuna baadhi ya watu huwa wanajaribu kutaka kukufananisha na Mchome. Wanasema kwamba Mchome ni shabiki mkubwa sana wa Simba, ila likitokea jambo la Yanga ataisimamia kuitetea. Lakini Dosa yeye ni shabiki na Mchome katika matukio ya Yanga yeye yuko mbele, katika matukio ya Simba haendi. Ila Dosa yeye katika matukio ya Yanga yupo, bati anaipiga Yanga.
Utofauti umeuona?
Hapo nimeuona. Lakini maana yake ni kwamba kuja katika matukio, kwa mfano mi naona Mchome anavyoipiga Simba inampa hofu hata yeye mwenyewe kuweza kutokea katika matukio ya Simba, si ndivyo? Lakini Dosa anaipiga Yanga, lakini katika matukio ya Yanga anaenda. Hujawahi kukutana na changamoto?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana. Yanga ni familia yangu na ni timu yangu na ni timu ambayo natamani kila siku iwe mbele zaidi ya timu nyingine yote.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu tunavyovifanya watu wakati mwingine tuwastahimili, kwa sababu ili tupige hatua ni lazima sehemu ambayo imekosewa sisi tuseme. Kwa hiyo mimi na huyo uliomtaja ni of course ni rafiki yangu, lakini mimi siamini binafsi kwamba tunafanana kwenye maoni. Mimi Yanga ikicheza vizuri nitasema yes, leo Yanga amecheza vizuri. Leo kiongozi amefanya jambo kubwa nitasema yes, kiongozi amefanya jambo kubwa. Lakini vile vile wasisahau kwamba Yanga ikicheza vibaya sisi tutasema Yanga imecheza vibaya.
Okay.
Wasisahau kwamba kiongozi hapa akikosea tutasema hapa amekikosea. Mfano ya Buba tutasema kwamba hapa kiongozi kachemka. Lakini ndio football, uwezo ukasajili wachezaji 100 alafu wote ukawapatia kwamba hao wamewaleta. Kwa hiyo hizi zichukuliwe tu kama changamoto, ila mimi siwezi nikawa sawa kama huyo mtu ulomtaja. Lakini kama watu wanaamini Mchome anafanya kitu kizuri, dini yangu inaniambia ni vizuri sana kuiga jambo jema.
Ni vizuri?
Kuiga jambo jema.
Kwa ni Mchome afanye kitu kizuri au?
Nimesema kama kuna watu wanaamini Mchome anafanya kitu kizuri, kitu kikubwa kwenye mpira.
Wanaamini
Yes, mimi nimeamrishwa kwenye dini yangu ni vizuri sana kuiga mambo ambayo yana faida kwa jamii.
Okay, ikitokea fursa leo hii labda umekutana Engineer Hersi yuko hapa around, unaweza kumwambia kwamba Buba sio mchezaji, kwamba umekosea engineer. Mkubwa hapa umekosea.
Namwambia. Yes, ni rais wangu wa klabu, lakini na yeye ndo ametupa.
Dose. Sawa, sure. Kwa utamwambia kama katika maoni.
Yes, sambia kama katika maoni. Na yeye mwenyewe anajua katika moja ya sajili ambazo yeye mwenyewe amechemka, anajua ni hapa na Buba.
Okay. Ni Buba peke yake.
Wapo wengi.
Okay. Au tuzungumzie kwa msimu huu labda rais ameteleza kidogo, ni kama katika mapungufu ya binadamu tu kawaida.
Yes, ila tu na ndo hicho mimi ninachoamini, na ndo hicho watu ambacho hawataki kuamini kwamba binadamu ana sifa ya kukosea na binadamu ana sifa ya kupatia pia.
Okay.
Kwa hiyo Kwangu mimi kwenye usajili wa Buba, kwangu mimi kuna usajili wa Kouma, kwangu mimi kuna usajili wa kina Ekua, wote mimi naamini ni mapito ambayo kama taasisi, kama klabu inahitajika kupita.
Okay.
Lakini neno rahisi naweza nikasema usajili huu umekosewa, na naamini tunakwenda kuna usajili, naamini tutasajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, na mimi naamini tutarudi kwenye ushindani wetu ambao tulikuwa tunamwacha mtu mbali kabisa.
Okay, sawa sawa, tumalizie hili kitu kimoja Dosa. Kuna Iriza imekuja. Yes. Kuna baadhi ya watu wanaita Irizi. Sio Iriza tena. Tuzungumzie kwa machache.
Yes.
Unazungumziaje gari la Simba ambalo liliweza kuja? Tunaona kuna baadhi ya mashabiki, kwa mfano kama Mwindi wa Simba anasema kwamba Jeruti, kwa nini unatuletea gari used? Tunaomba cheti, tunaomba kadi, I mean, document tunaziomba. Kwa ufupi tu unazungumziaje hili gari la Simba?
Gari zuri.
Okay.
Gari zuri. Na mimi napita kauli ambazo aliotuachia marehemu hayati Magufuli, maendeleo hayana chama. Unajua klabu yetu kama Yanga tuna miaka 90.
Sawa sawa.
Nao si wakati tena kutumia Marco Polo, nao si wakati tena kutumia Yutong.
Sawa sawa.
Klabu ni kubwa, lazima tuwe na vitu vikubwa.
Sawa sawa.
Na mabasi kama yale, wewe ni shahidi, yanatumiwa na timu kubwa barani Afrika. Sasa niambie, Yanga ni timu ndogo, ni timu kubwa? Kama ni timu ndogo, hatupaswi kumiliki Iriza, wanahitaji wenyewe.
Ilizi inapaswa.
Lakini kama ni timu kubwa, basi kuna chachu ambao tunapaswa kuipata kwa watani zetu, ambao pia tunapaswa kuipata kutoka kwa Azam FC. Na sisi kama sio leo, mwakani au mwaka unaofuata tena tuwe na basi kubwa kama lile. Lazima tukubali. Mtu akipiga hatua mpongeze. Yaani leo itokee Yanga wamejenga uwanja for the first time, uwanja mkubwa, uwanja wa kisasa, alafu atokee shabiki wa Simba aje aseme kwamba ule uwanja sio mzuri, ule uwanja utakuwa ni mbaya. Kwangu mimi itakuwa ni maoni tu ya kijinga, lakini mimi naamini hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba.
Bila Simba. Okay.
Yanga nao watatafuta basi kama lile.
Tumzungumzie, kuna baadhi ya shabiki, kuna anaitwa Priska Yanga. Tunaona juzi ameposti video yake yuko pale Jangwani, anasema ndugu zangu, kama mnavyoona hamna chochote, hamna maendeleo yoyote yaliyofanyika hapa katika uwanja. Kuna baadhi ya wanayanga wengi wameweza kumshambulia. Kuna mtu pale anasema huyu dada yake Dosa nini? Niliona hiyo comment. Huyu dada yake Dosa nini? Kwa nini inaonekanika kwamba mtu anapotoa maoni, kwanza kwa upande wako, Priska alipatia, kama nitakuwa sikosea kwa jina lake, alipatia au alipuyanga?
Mimi nampongeza Priska.
Okay.
Ni mdada aliofanya uthubutu mkubwa sana. Unajua ni rahisi, ni ngumu sana kwenda kujaji kitu alichokisema rais wa klabu kama ya Yanga. Ni ngumu sana kwenda kujaji jambo ambalo RC alikuwepo, mkuu wa polisi pale alikuwepo, na watu mbalimbali walikuwepo, lakini binti mdogo kama yule amekwenda kuhoji kama vile. Unajua kinachoitesa klabu ni ile statement ambayo tulisema tutaanza kesho. Najua ina tafsiri nyingi, ina maoni mapana kwamba kesho tutaanza kwenye laptop, kesho tutaanza ofisini, lakini sisi tunaamini kesho vifaa vitakuwepo pale, wakandarasi watakuwepo pale, nyasi zitakuwepo pale, sijui maeneo vizuri. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho Priska yeye alikiwaza na ni ngumu sana wanaojua na wasiojua kwa kitu kimoja. Yaani leo unakuta mtu amesoma darasa la 7 anakwenda kumlaumu Priska ambaye mtu ana university yake. Kwa hiyo kwangu mimi haipo sawa, naendelea kumpongeza na mimi naamini katika wadada waliofanya uthubutu mkubwa kwenye klabu yetu, basi Priska anahitajika kulindwa, anahitajika kuheshimiwa na inahitajika kuungwa mkono na shabiki wote wa Yanga ambaye anaitakia mema klabu yetu ya Yanga.
Kwa hiyo wewe kama Dosa Yanga unamsupport kabisa Priska 100%?
Yes. Mimi naungana naye. Yes. No doubt, naungana naye.
Hakuna alichokosea pale.
Yeye anachohitaji ni uwanja. Unajua Main FM, Yanga hivi sasa hata ikichukua ubingwa back to back mara 10 mfululizo haitakuwa ni stories. Yanga wanachokitaka ni kuona siku moja wanamiliki uwanja. Yanga wanachotaka siku moja wao kuwa na uwanja ambao akija National tutamweka pale, akija Farabati tutampeleka pale. Lakini wewe shabiki wa Yanga unamlaumu Priska, huoni aibu? Klabu haina hata uwanja mazoezi, klabu kila kitu ina kodi, huoni aibu? Mimi nafikiri kama wote tukiungana na akili kama Priska, kesho na kesho kutwa uwanja utajengwa.
Bwana Dosa, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Mimi nafikiri tutazidi kutafutana inshallah. Au sivyo?
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana Dosa.